Solidarity forever. Solidarity forever.
Chama cha kutetea maslahi ya walimu wa shule za msingi KNUT katika kaunti ya Bungoma kimejitokeza kukashifu serikali kwa kutowasilisha fedha za kufadhili elimu kwa muda, jambo linaloathiri shughuli za masomo.
Solidarity forever. Solidarity forever.
Katibu wa KNUT tawi la Bungoma Kusini Ken Luketelo anahoji kuwa inasikitisha kwa sababu walimu walipata wakati mgumu kuendeleza shughuli za masomo kwenye muhula uliotamatika wa tatu, akisema kuwa hatakubali wapitie masaibu sawia muhula ujao.
And we are not happy as a union. We are seeing our heads getting stress out of this exercise. The Ministry of Education must come clear and tell us if they are not ready to fund our schools, let the parents fund the schools. Next year we are not going to entertain this. I'm sure this one has been at tricks to avoid funding of schools. And we are already aware that so far many schools are having a lot of debts, are having court cases with suppliers. And as for the second schools which are having KCSE, many of them have even failed to get lab materials for practical subjects. We are appealing to the government to honor their pledge of funding schools before the end of this year.
Naye katibu wa Bungoma Magharibi Moses Masika anahoji kuwa hawatakubali kutolewa kwa bima yao ya afya ya AON Minet hadi ile ya SHA, akisema walimu wanaridhika na bima yao.
To assure our teachers and the members of Bungoma South Branch is that I'm your servant. I've grown up in the system of leadership, and leadership is ordained by God. I'm so much delighted today that I'll be at the helm of Bungoma County to serve our teachers diligently the way we have been doing. I want to assure our teachers Bungoma County that at no time you'll see a vacuum in our leadership. We are there to serve you at all time.
Augustine Watamba aliyetoa wadhifa wa mwenyekiti wa chama hicho katika kaunti ya Bungoma baada ya kustaafu kwa John Kikeche ameahidi ushirikiano katika utetezi wa maslahi ya walimu.